Sababu tulishika maelekezo ya mwalimu. Atuelekeza kwamba Simba ni timu nzuri, wanatumia sana wings kushambulia, kwa hiyo tukaamua twende kudhibiti wings na tumefanikiwa, tumetoka na pointi moja. Kwa hiyo sisi sio mbaya.
Ugumu ulikuwa wapi hasa?
Ulionaje namna ambavyo Kassali alikuwa amekaa na Paulo ambayo ulikuwa wewe ndio uko pale kama mpigaji?
Mara nyingi tunafanyia kazi mazoezini na tunapewa maelekezo kwamba space ambayo watakuwa wameacha mtu wa mwisho kwenye ukuta tunabidi tuitumie. Ukipiga target ndio hiyo inafanya kama tupate hivyo tumepata goli.
Kwako ina maana gani tuzo hii, kupata tuzo kama hii kwenye mechi kubwa kama ya Simba? Kuna namna tofauti kama mchezaji unakuwa unajisikia?
Kwanza nilijiandaa kupata tuzo, ndio maana hata mchezo ulivyoanza nilikuwa jitihada mapema kwamba yani leo ikiwezekana naweza kusaidia timu yangu, naweza kujisaidia na mimi pia.
Sawa, mechi ya tisa mko nyumbani, mmeshinda mechi sita na sare tatu. Nini siri ya nyinyi kufanya vizuri zaidi kwenye uwanja wa Kilima?
Sisi tumejiwekea kwamba hapa nyumbani hawezi kuondoka mtu na pointi tatu. Otherwise apate moja itamsaidia, lakini sababu pointi tatu hawezi kuchukua mtu pointi tatu.
Ilikuwa ngumu kiasi gani kuwadhibiti Simba pengine?
Ndio maana kama nilivyokuambia, sisi tumeenda kucheza kwa game plan ya mwalimu, tumemsikiliza, tumefanyia kazi alichotuambia, ndio mlichokiona hicho hapo.
Tuzo yako ya ngapi?
Hii tuzo yangu ya pili.
Ni mchezaji gani ambaye siku ya leo unaona kulikuwa na ugumu sana kumzuia hasa kwenye maeneo ya 18?
Timu nzima ya Simba ni nzuri, kila mchezaji ni hatari.
Wakati umefunga na kwenda kushangilia, kuna kitu kama ulikuwa umechomoa. Ni kitu gani kile kwenye socks kama nini?
Nilikuwa nimechomoa shin guard, nilikuwa nampigia simu mama.
Mama, ulikuwa unamwambia nini?
Mama ni shabiki wa hii timu niliyoifunga.
Mshabiki wa Simba. Kuna namna umetoa maumivu kidogo.
Mimi nipo kazini.
Najua upo kazini, lakini najua kuna namna ameumia.
Hawezi kuumia sababu atakuwa upande wa mtoto wake.
Kwa amefurahia lakini ameumia.
Amefurahia hajaumia.
Haya, shukrani.
Asante sana.